Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo, yes, tunakwenda kuendeleza mwendelezo wa series yetu ya After Effects, na kama wewe ni mgeni, tumekuwa kwa siku kadhaa tukijifunza kuhusu After Effects na mpaka saa hii hapa tumeweza kufanya kitu kama hichi hapa. Tumejifunza vitu vingi sana kuhusu keyframes, na kama wewe ni mgeni na hujawahi kufanya After Effects, basi hii ni series nzuri kwa ajili yako wewe hapo. So moja kwa moja katika tutorial yetu ya leo tunakwenda kujifunza kitu kinaitwa trim path. Na tunajifunza trim path kwa sababu ya lile lengo ambalo tuliweka kule mwanzoni kabisa kwenye tutorial yetu ya kwanza ya overview, ya kwamba ili tukisikiliza hizi series yote ya hizi After Effects tutorials tutaweza kufanya ile video kama hii, kama unavyoiona hapo, tutaweza kufanya video kama hiyo hapo. Lakini pia trim path yenyewe inahusika sana sana na hilo duara ambalo unaliona hapo mwishoni kabisa, linalo kama linazunguka afu linaishia hivi. So trim path tutafanya kwa ajili ya kufanya hiyo effects, na ni tutorial fupi sana. Lakini pia usisahau kuangalia tutorial mpaka mwisho, kwa maana kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambazo pia hatujafundisha kwenye tutorial nyingine. So moja kwa moja katika tutorial hii tutaachana na hii layer yetu ya leo. Utakuja pembeni kabisa hapa, alafu utasema utaihide hii layer, alafu uta click pembeni ili tusije tukatengeneza layer nyingine alafu ika combine na hii hapa. So ukishafanya hivyo utakuja utasema utachukua shapes hapa, na kama hauna circle hapo unaweza tu uka click afu kafanya nini, uka hold, kitu ambacho tulijifunza kwenye episode ya kwanza kabisa. Alafu utakuja kwenye rectangle au shape yoyote unayotaka. Sasa tutakuja tu kwenye circle. Sorry, lakini hii trim path yenyewe inafanya kazi katika shapes karibu nadhani ni zote. Kitu chochote chenye stroke hii trim path itafanya kazi. So kama unataka kufanya ile effect kwenye rectangle itaweza ikafanya kazi pia. So tutakuja hapa tutachora duara letu kama hivyo. Lakini pia ukihitaji ili duara lianzie kuanzia pale ambapo ulianzia, ungeweza ukishachora kama hivyo ukashika control. Lakini pia ili tupate duara ambalo liko vizuri zaidi, utashikilia nini? Utashikilia shift. And kitu ambacho sikufundisha ni tutorial nyingine zote hizo ni namna ya kualign. So nina layer yangu hapa hivi, hatukifanyia mazoezi, utakuja mpaka kwenye panel ya kualign huku pembeni kulia kwako kwenye hizi panels hapa. Utatafuta panel ya kualign, na kama unahitaji kufunga hiyo unaweza tuka click kwa hapo juu, sio huku lakini hapo hivi. Utakuja kwenye align, alafu utasema align layer to composition. Composition yetu ni hichi chote hapa, tutaiweka katikati. Hii ni vertically nadhani, horizontally, lakini pia na vertically kama hivyo. Sasa duara yetu tayari liko katikati. Ungeweza pia ukaweka hizi keyframe, hizi anchor points kwa katikati, lakini haina muhimu sana katika hii tutorial. Alafu tukishafanya hivyo sasa tutaweka hapa fit to screen, ila nadhani pia hapa iko fresh. Yeah, okay. Tukishaweka fit to screen tutakuja hapa kwenye layer yetu hii mpya, alafu utaingia ndani kwenye content huku. Sawa. Ukishafika kwenye content ndio tunakuaga tuna properties chache ambazo tunaweza tukazimanipulate kuhusu ellipse au shape nyingine yoyote, lakini kuna shapes, kuna vitu vingine, properties nyingine ambazo hazipo hapa, ambazo pia unaweza ukaziongezea wapi? Unaweza ukaziongezea hapa kwenye add, nadhani ni content, umeona. Alafu trim path ile tunaweza tukaipatia huku. Huku tungeweza tukaongeza properties nyingine nyingi sana. Tungeweza tukaongeza repeater ambayo inafanya labda tunahitaji circle ziwe nyingi kwa ajili ya hiyo effect tunayotaka kufanya, lakini katika siku leo tutadeal na trim path. So uta click hapo, una click kawaida kabisa, alafu unakuja kwenye trim path. Ukishafika kwenye trim path utaona kuna kitu kimeongezeka hapa, imeandikwa trim path 1. Ukishafika hapo hivi chini hapa kwenye layers hapa utaona kuna trim path 1. Ukishafika hapo click itafunguka, alafu utakuta kuna start, kuna end na offset keyframes, si ndio? So zinachofanya hizi keyframe properties hizi hapa zote ni kwamba hii start yenyewe inafanya duara letu lionekane kama linavyoonekana hapo, si unaona? Kwa hiyo inanisaidia mimi kufanya animation kama hiyo hapo, na kama umeshaelewa tunaelekea wapi, ni hivyo hivyo. So hii end yenyewe inafanya tu kinyume cha start. So tungeweza tuka combine hizi properties mbili na zikatusaidia sisi kupata effect fulani ambayo sio ya kawaida, ni tofauti kidogo na circle inayoanza tu afu inajifunga. Inategemeana na effect gani utakuwa umependezwa nayo. Lakini pia offset tukifanyia hapa hivi hatuoni vizuri. Nitabonyeza control Z kwa undo. Lakini pia kwa mfano nikifanya hivi, nikipunguza end kidogo alafu nikafanya offset, ndio utakapoiona effect yake inatokea hapo. Unaweza nikawa na maduara mengi, labda nikataka niyapishanishe, si ndio? Ningeweza nikatumia nini? Offset. Labda tutajaribu tukifika mwisho wa tutorial yetu. So nitarudisha 0 kama kawaida, alafu na hapa nitaweka 100. So effect tunayoitaka ni kwamba tunataka hii end ianze huku na ije hivyo, si ndivyo? Kwa tutaweka 0 kama keyframe yetu ya kwanza. So nitairudisha mpaka hapa mwanzo hivi, Alafu nitaweka keyframe ya kwanza, si ndio? Alafu nitaisogeza mbele kidogo kama hivyo, alafu nitaongeza keyframe ile ya mwisho. So effect yetu inakuwa kama hivi ya kawaida kabisa, si ndio? Lakini nataka pia kwamba ndio ianze hivi, lakini ikifika katikati hichi kipo kianze kupungua huku, umeona? Kwa tutaanza kusogeza nini? Kusogeza start. Tumeona kwamba start inatusogezea kutoka huku kuja huku juu. Kwa hiyo ukihitaji ufanye kwa rahisi, fanya kimoja kimoja kwanza. Either uanze na end au uanze na start kutokana na effect ambayo unaitaka. So kwa sababu tunataka pia ikifika labda 20 hivi, si ndio? Tunataka ikifika kama somewhere 20 au hata hapo 22 hii start ianze kusogea. Kwa hiyo nitaweka keyframe ya nini? Start ifanye nini? Ianze kusogea. Alafu tutakavyofika, ikifika mwisho na hii start ifanye nini? Ifike mwisho. So effect yetu nikija nikiplay size itakuwa kama hivi, itakuwa kama hivi, kinasogea pamoja afu inafanya hivi. Lakini pia ili effect yetu ionekane vizuri zaidi, ni vizuri ukafanya nini? Uka highlight keyframe zako afu ukabonyeza F9 katika keyboard ili kufanya easy ease keyframe. Alafu kisha fanya easy ease keyframe, unakuwa una animation nzuri zaidi. Tukao tukiplay hapa inakuwa vizuri kabisa. Lakini pia tip nyingine ambayo inaweza ikakurahisishia kazi zako ni kwamba ukichukua hii ukaipunguza hii time frame yako ukaileta mpaka labda hapa ambapo unaishia, unahisi kwamba keyframe zako zinaishia, alafu ukiplay itakuwa tu inafanya nini? Inajirudia hivyo. So baada ya hapo, kitu kingine ambacho tunakiona ni cha utofauti kwenye ile naniliu ni kwamba huku mwisho wa hii mistari yetu kuko curved. Na nadhani ni kitu kizuri zaidi kuliko hii ambayo iko flat, lakini pia designer uwe na uhuru wako wa kufanya vile ambavyo unavitaka. So ukitaka sasa huku kuwe curved, utakuja kwenye nini? Utakuja kwenye stroke ya hii layer na utakuja kama hapa hivi stroke, si ndio? Utafungua hii stroke, utachana na hii ni blending. Utakuja huku chini kwenye hichi kimshale utafungua, alafu utakuja kuna kitu kinaitwa line cap. Line cap ni huku mwishoni kwa hii mistari, sawa? So butt cap ndio hii iko flat, alafu round cap ndio hiyo ina duara. Lakini pia projection cap yenyewe ina kama inaongezea urefu, lakini iko vile vile tu kama butt cap. So mara nyingi tunawekaga nini? Tunaweka round cap kupata effect nzuri. So tukiangalia effect yetu size inakuwa ni nzuri kabisa, iko kama hivi, tunapata ile ile effect ambayo tulikuwa nayo kule. So hicho ni trim path. So pia ongeza ukafanya hivi, ukaja ukaziduplicate hizi, ukazireplicate, ukaziinverse hizi time frames na ukapata effect nini nzuri zaidi. So naweza nika duplicate hizi layer, ongeza ukabonyeza control D tu kama shortcut na ukapata layer zako mbili kama hivyo. So hizi nikiziplay size utaona kama ni layer moja. Kwa sababu gani? Zote zipo chini ya nyenzake. So ningeweza nikaja nikachukua hii hapa nikaifanyia labda offset, si ndio? Nakuja kwenye trim path alafu nafanyia nini? Nafanyia offset. So hizi size zikianza, sawa, zitaanza kama sako mbili tofauti alafu zitamaliza kama hivi. So ongeza pia nikaiongeza size, labda tukaja kwenye transform, si ndio? Tushajifunza kuhusu issue ya scale. So ningeweza nika scale kama hivyo, hii rectangle moja ya nje, alafu nikiplay size, unaona zina naniliu zinatofautiana kidogo. Pia ongeza ukapunguza stroke kama unaona stroke ni nyingi sana kwenye hii rectangle ambayo nimeiweka hapa juu, and ukaja hapa kwenye content, ukaja kwenye ellipse, ukaja kwenye stroke, alafu tukafanya nini? Tukapunguza stroke width, alafu tukiplay size inakuwa kama hivyo. Yes, ni nzuri zaidi. Umeona? So ongeza, ukiachana na hicho hapo, ongeza pia ukazichezesha hizi time frame zao zinapoanzia. So tumeduplicate kama hivyo, tuduplicate tena kubonyeza control D, alafu tukisha duplicate kama hivyo utaimove kwa mbele hivi, yani zitofautiane mida yao ya kwanza, si ndio? Alafu nikiplay kama hivyo inakuwa kama hivyo, zinaanza tofauti tofauti, umeona? So yes, napata effect nzuri kama hiyo hapo. So ni hayo tu kutoka katika tutorial yetu hii hapa ya trim path, na ni matumaini yangu umeenjoy ulichojifunza, na tutakutana tena pamoja katika tutorial yetu ijayo, na nikutakie siku njema sana na karibu sana katika series yetu hii ya After Effects.